Oye! Waheshimiwa viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya, tukiongozwa na mwenyekiti wetu Mzee Makombe, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wote mlio pamoja na mimi hapa siku ya leo. Waheshimiwa viongozi wote kutoka ngazi za kata zetu, kwa mapenzi makubwa mmefika hapa leo, nikitambua ni uongozi wa ngazi ya wilaya na itifaki yake yote, viongozi wa kata zetu zote na kamati za siasa na uongozi mpaka mabalozi wetu kule chini. Mungu awabariki sana, asanteni sana kwa kazi kubwa. Nimesimama mbele yenu kwa heshima kubwa na unyenyekevu mkubwa, nikiwa na heshimu na kutambua kazi kubwa ambayo tumeifanya pamoja katika kipindi cha miaka mitano iliyopita, nikiwa na heshimu na kutambua heshima kubwa mlionipa mimi mtoto wenu, kijana wenu, mkanikopesha imani ya kufanya kazi katika jimbo hili, na sasa tumefika kwenye awamu ya pili kwa maana ya hitimisho ya miaka mitano ya awali. Ndugu zangu, ninawashukuru sana viongozi wa ngazi ya taifa wakiongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Yeye pamoja na uongozi wote wa taifa, pamoja na mchakato wote ulioendeshwa kwa maelekezo ya ngazi ya taifa, na baadaye tukaanza katika ngazi ya chini kabisa ya shina ya chama kwenda kwenye matawi yetu, kwenye kata zetu na hatimaye kwenye wilaya yetu na mpaka mkoa. Wote kwa pamoja tumefanya uchaguzi mzuri wa Chama cha Mapinduzi, na hakuna shaka kwamba wana CCM wameonyesha ukomavu mkubwa, mmeonyesha ustahimilivu mkubwa, lakini mmeonyesha upendo mkubwa kwa Chama cha Mapinduzi na maendeleo ya wananchi kwa ujumla katika taifa letu la Tanzania. Jipigeni makofi mengi. Kwa hiyo ninavishukuru kwa muda mfupi niliopewa. Nishukuru sana michakato yote ambayo sisi wote tumefanya kwa pamoja. Ninasimama mbele hapa nikiwa ndiye mteule wa Chama cha Mapinduzi. Hakuna aliyeshinda, ushindi ni wa chama, ni ushindi wa kwetu sote. Tujipigie makofi mengi sana. Ninawapenda na nitaendelea kuwapenda kwa sababu wajibu wangu mlionipa nitaueleza katika sura zifuatazo. La kwanza, hii ni nchi ambayo ina katiba na inafuata mfumo wa vyama vingi vya siasa na ni nchi ya kidemokrasia. Katiba hii ni mkataba wa wananchi pamoja na watawala wowote watakaoingia katika dola. Katiba hii mbali na mistari yake mingine ipo pia ambayo inafanana na iliyopo kwenye Korani tukufu na Biblia takatifu. Niwahakikishie nitakuwa mlinzi mkubwa wa katiba hii, lakini vivyo hivyo nitakuwa mlinzi mkubwa wa katiba ya chama chetu na kanuni zake. Nitakuwa mlinzi mkubwa wa matamanio na matarajio ya wananchi. Ninaenda kuwa mlinzi mkubwa wa demokrasia, mlinzi wa haki za binadamu na utawala bora. Na wahakikishia ndugu zangu, kwa nafasi hii mlionipatia ili nikasimame kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, sitawaangusha. Na wahakikishia tena, sitawaangusha. Tunayo kazi ya kufanya, lakini vivyo hivyo kwenye umaskini ulitokana sana na kutunyima elimu ambayo ingeweza kutukomboa na kutusaidia sisi kutokana na ujinga, lakini kutusaidia kutokana na umaskini, kutusaidia kutokana na vita ya magonjwa kwa maana ya maradhi. Mwalimu Nyerere alitangaza vita ya maadui hao watatu: ujinga, umaskini na maradhi. Tumeendelea kupigana vita hivyo, hatujachoka, na kupitia Chama cha Mapinduzi niwahakikishie kazi hiyo tunayo. Lakini vivyo hivyo katika kipindi cha vita ya Idi Amini, mnakumbuka vita vya Kagera almaarufu mwaka 77, Mwalimu Nyerere alisema Nduli anataka kutuingilia mipaka yetu, anataka kutupoka uhuru wetu, anataka kutupoka uchumi wetu, anataka kututawala, anataka kwamba yeye eti aingilie nchi yetu tushindwe kujitawala. Lakini Mwalimu Nyerere akasema mambo matatu. La kwanza alisema tunazo kwa sababu tumechokozwa, kwa sababu tumechokozwa. Na sisi hapa Sababu hizo za uchokozi, tunazo sababu za kumpiga nduli Amini. Kwa muktadha wa sasa ninasema mimi Katambi, hapa Shinyanga tunazo sababu za kumpiga adui ujinga, na ndiyo maana katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumejenga shule 10, 5 za sekondari na 5 za msingi kwa kipindi cha miaka 5. Ni kukabiliana na vita ya ujinga. Ni kukabiliana na vita ya ujinga tumefanikiwa kujenga vyuo vikuu. Tumeendelea kuhakikisha kwamba kuna vyuo vikuu zaidi ya 3 na vingine ndugu zangu vinaendelea. Manake ni vita tumeitangaza. Lakini alitangaza vita nyingine na akasema sababu ya nia ya kukabiliana na hayo tunayo. Mmeiona nia yangu, dhamira yangu na makusudio yangu ya kukabiliana na maadui hawa tulionao hapa Shinyanga. Katika maendeleo yetu tulikuwa na changamoto, tulikuwa nyuma kimaendeleo. Leo tumeendelea kukabiliana nayo kwa sababu dhamira na nia ninayo katika mkoa wetu wa Shinyanga. Changamoto bado zipo kidogo, tumefanya kwa hatua kubwa, lakini natambua changamoto bado zipo ambazo zinahitaji mtu mwenye nguvu ambaye utamtuma usiku na mchana aende akakabiliane na changamoto hizo kwa maslahi na manufaa ya jimbo la Shinyanga mjini. Niko hapa, kama ingekuwa katika nyimbo za dini ningesema ni mtume nani? Wananchi wanauliza, mimi Katambi naitika naam, mnitume mimi, nitume Bwana. Niko tayari kuwatumikieni. Ndugu zangu, leo ni siku adhimu ambayo sisi pamoja tumefanya kazi ya kurejesha fomu yetu. Tumechukua fomu na tukarejesha baada ya mchakato wa chama. Tumerejesha fomu yetu na nina imani uteuzi utafanyika leo mpaka kufikia saa 10 tayari uteuzi wa wagombea katika jimbo la Shinyanga utakuwa umekamilika. Sasa itakuwa ni hatua ya kuanza moja kwa moja mchakato wa kwenda kwa wananchi, kwenda kunadi sera zetu, na ni wajibu wa serikali kuhakikisha wananchi wa Shinyanga wanapata haki yao. Na moja ya haki ni pamoja na haki ya elimu. Tumejenga mashule hayo, nyinyi mnafahamu, lakini tutaendelea kujenga na nitawaeleza wakati utakapofika makusudio yetu. Tutaimarisha sekta ya elimu, tutaimarisha sekta ya miundombinu. Tumejenga barabara kila mahali, tumeweka makaravati, tumeweka miundombinu. Tunatambua bado yapo maeneo yanayohitaji nguvu yetu. Tutafanya hivyo kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Dr. Nchimbi ambao wamepitishwa na Chama cha Mapinduzi, na mimi kijana wenu Katambi pamoja na madiwani hawa tutapita kuwaelezeni mpango mzuri na mkakati wa Shinyanga kuiboresha zaidi. Ukiacha ya stendi ambayo sasa hivi ukienda wanajenga pale na wamezungusha mabati, ukiacha lami ambazo tunaendelea na mtandao wake, ukiacha maeneo mbalimbali ambayo tunafumue barabara na kuzijenga upya, ukiacha maeneo ya ufumuaji wa barabara, kazi hii tunayo na sisi tutaifanya kwa uaminifu mkubwa, na wahakikishia wana CCM sitawaangusha, Butaba sitawaangusha. Kwa hiyo ni ahadi zangu na ni ahadi za ilani ya Chama cha Mapinduzi, ni dhumuni na kusudio la Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia ni dhumuni na kusudio la Dr. Nchimbi, Chama cha Mapinduzi na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha amani, usalama na ustawi wa wananchi unakuwepo. CCM oye! Ndugu zangu, leo hii tunaita ni Kaswalala, hii tunaita kama ni Zanzibar ni Bashraf. Bado mvua yenyewe inayotakiwa kuja inatakiwa kunyesha. Sasa kwa sababu msimu wa mvua umefika, tuwe tayari. Mwenye koti lake na anunue sasa, na najua wapinzani lazima wanunue koti, sababu hii mvua itakuwa ni kubwa sana kwao. Baridi na tetemeko litakalo kuwepo sio saizi yao, kwa sababu mmewaona wameyumba yumba. Uongo kweli? Muda wake ukifika nitawaambia kwa nini hawastahili na CCM inastahili. Na ninawaambia wajiandae, ni wakati wa ngurumo kubwa, ni wakati wa radi kubwa. Tutaendelea kushusha mawe na itakuwa mvua ya mawe. Ukiangukiwa na hilo jiwe, kama wajaimba parapanda, basi ambulance itakuchukua ikupeleke hospitali. CCM oye! Wakati ndio huu, wakati ndio huu. Na mimi nilimisi sana majukwaa, haki ya Mungu, haki ya Mungu, nilimisi sana majukwaa. Niko tayari, niko tayari kwa sababu wa kipindi cha miaka 5 ilikuwa ni kipindi cha kazi, sio kusimama kwenye majukwaa. Uongo kweli? Wenzetu ndio watasema na kuzungumza huko.
Lakini sisi ni wakati wa kuwaonyesha kazi, na mtupe kazi tufanye kazi. Ndio kazi ya sisi. Mjipigieni makofi wote mlio hapa. Kwa jinsi mlivyopendeza mioyoni mpaka kwenye sura zenu na jinsi mlivyovaa, ni dhahiri kwamba tunaenda kushinda kwa kishindo kwa kura za Dr. Samia Suluhu Hassan. Tutashinda kwa kishindo kwa kura za ubunge na tutashinda kwa kishindo kwa kura za madiwani.